Bila shaka kila mmoja anafahamu ni nani atakutana na nani kwenye michuano klabu bingwa barani Afrika, na hii ni baada ya draw ya hatua ya makundi kuchezeshwa alasiri ya leo kule Johannesburg nchini Afrika Kusini, huku timu ya Yanga Sports Club ikipangwa kundi moja na Al Ahly Sports Club, CR Belouizdad ya nchini Algeria na Medeama Sporting Club ya nchini Ghana. Nevi TV imekuandalia rekodi na historia ya klabu hizi katika michuano klabu bingwa barani Afrika. Medeama Sporting Club ni klabu iliyoanzishwa mwaka 2002 na mwaka 2011 ilibadilishwa jina na kuitwa Medeama Sporting Club. Klabu hii inafundishwa na kocha mzawa Ignatius Osei Fosu, na msimu huu katika michuano klabu bingwa barani Afrika, Medeama Sporting Club ilianzia raundi ya awali. Mchezo wa kwanza uliocheza nchini Ghana walikutana na Remo Stars ya nchini Nigeria, Medeama wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Na mchezo wa marudiano uliopigwa kule nchini Nigeria, Remo Stars waliibuka na ushindi wa goli 1-0 na matokeo ya jumla kuwa ni goli 1-1. Mchezo huu uliamuliwa kwa mikwaju ya penalti, Medeama wakiibuka na ushindi wa mikwaju mitatu ya penalti kwa miwili dhidi ya Remo Stars, matokeo yaliyowapeleka raundi ya kwanza michuano klabu bingwa barani Afrika. Medeama Sporting Club walikutana na Horoya nchini Guinea katika raundi ya kwanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na katika mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Ghana, Medeama waliibuka na ushindi wa magoli 3-1, huku mchezo wa marudiano Horoya wakishinda goli 2-1 na mchezo huo kutamatika kwa aggregate ya goli 4-3, huku Medeama Sporting Club wakifanikiwa kwenda hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hii sio mara ya kwanza Yanga kukutana na Medeama Sporting Club, kwani mwaka 2016 Medeama ilikutana na Yanga katika hatua ya makundi, lakini raundi hii ilikuwa ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Medeama Sporting Club katika mchezo wa kwanza uliopigwa kule nchini Ghana waliibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Yanga Sporting Club, huku mchezo wa marudiano uliopigwa Benjamin Mkapa, mchezo huo ulitamatika kwa draw ya goli 1-1. Timu ya pili Yanga inayokutana nayo ni CR Belouizdad ya nchini Algeria. Timu hii inanolewa na aliyekuwa kocha wa zamani wa timu ya Simba Sports Club Steven Vandenbroeck. Hawa sio wageni kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika, kwani mara kadhaa wameonekana wakifanya vizuri kwenye michuano hii, japo mara nyingi wamekuwa wakiishia hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, wakifanya hivyo mara tatu mfululizo tangu mwaka 2021 CAF Champions League. Robo fainali yao ya kwanza ni Mei 2021 walipotolewa na Esperance de Tunis kwa mikwaju ya penalti baada ya jumla ya magoli 2-2. Na msimu uliofuata yani 2022 CR Belouizdad walitolewa hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na msimu huo walitolewa na Wydad Athletic Club kwa jumla ya goli 1-0. Na msimu jana CR Belouizdad walikutana na The Brazilians kutoka Afrika Kusini. Hawa ni Mamelodi Sundowns, na walitupwa nje kwa jumla ya magoli 6-2. CR Belouizdad ni timu ambayo inaonekana kufanya vizuri zaidi kwenye viwanja vya ugenini, kwani Aprili 9 mwaka 2021 ilimfunga Wydad Athletic Club magoli 2-0, Wydad akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Muhammad wa tano. Msimu huu wameingia hatua ya makundi kwa ushindi wa aggregate ya goli 6-2 wakiiondosha Bo Rangers ya Sierra Leone kwa jumla ya magoli 6-2. Katika kundi D, Yanga Sports Club watakutana na Al Ahly Sports Club inayonolewa na kocha Marcel Koller. Hawa ni mabingwa mara 11 wa CAF Champions League na hawa ndio mabingwa watetezi, kwani msimu uliopita ndio walionyanyua kombe hili la CAF Champions League. Msimu huu walianzia hatua ya kwanza michuano hii na walikutana na St George ya Ethiopia wakiitandika magoli 4-0 katika uwanja wa nyumbani, na wakienda ugenini wakiwafunga magoli 3-0 wakiwatupa nje wa Ethiopia kwa aggregate ya goli 7-0. Mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana ilikuwa ni mwaka 2016. Mchezo wa kwanza ulipigwa Aprili 9, 2019.
Mechi hiyo iliisha kwa sare ya goli 1-1. Mchezo wa marudiano ulipigwa tarehe 20 Aprili 2016. Al Ahly walishinda magoli 2-1 wakiwa katika uwanja wa nyumbani, na Donald Ngoma, mchezaji wa Yanga Sports Club kipindi hicho, alifunga goli huko jijini Cairo. Michezo ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika itaanza kutimua vumbi Novemba 24 au 23 katika viwanja tofauti tofauti, huku Yanga Sports Club wakianzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad kati ya tarehe 24 au 25 mwezi wa 11. Hizo ndo rekodi ya timu ambazo zitakutana na Yanga Sports Club katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kwani tutakuletea rekodi ya wapinzani watakaokutana nayo timu ya Simba Sports Club katika hatua hii ya makundi klabu bingwa barani Afrika.